Sheli ya Big Boom Dar es Salaam limeweza kuwaka moto na jitihada za serikali ama jitihada za zimamoto zinazidi kuendelea kwa ajili ya kuweza kuzima moto huo. Mpaka sasa haijajulikana sababu ni nini moto huo kuweza kutokea, lakini watu wengi wameshikwa na taharuki, wanashangaa nini kimetokea. Na huu moto ulianza kwenye sheli ya Big Bon na baadaye kuanza kuweza kushika na majengo mengine kadha wa kadha. Kwa hiyo hapo kama unavyoona jengo moja na jengo lingine linazidi kupeana moto. Mwisho wa siku hapo inaweza majengo karibu kadhaa kaweza kuweza kuungua, ama majengo mengi zaidi yakaendelea kuungua kama zimamoto hawatochukua tahadhari ama kuchukua hili jambo kwa haraka zaidi ili kuweza kumaliza hili swala lisiendelee hapo. Na wananchi kama jinsi unavyoona, wananchi wanataharuki, wananchi wanashangaa, wananchi wapo karibu tu, inabidi waweze kutolewa hapo ili kidogo kuweka usalama kwa hali zao, kwa sababu mwisho wa siku inaweza likadondoka jengo hilo, na jengo hilo si fupi, ni refu kidogo, na madhara yoyote yakatokea, kwa sababu Big Bon ni karibu na sheli. Sheli unajua, na mlipuko wa mafuta huwaga unakuwa ni mkubwa sana, lakini kama zimamoto wamekuja na maji itakuwa ni vizuri zaidi, lakini kama zimamoto wamekuja tu hivyo kuja kushangaa maji hamna, inakuwa kazi ni ngumu kweli kweli. Lakini kikubwa tu ni kuokoa uhai wa watu na haya majengo yaweze kuzimwa haraka. Ni majengo ambayo yanaonekana bado hayajaisha vizuri ndo yameweza kuungua, lakini sababu zaidi tutazipata tu suni hapa na nitakuletea hapa hapa moja kwa moja. Kwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia. Kumbuka hii ni Bongo 4G. Nakuletea vitu mwanana kweli kweli, kila habari inapotokea basi tunakuwa na wewe pamoja. Kwa hiyo usisahau kusubscribe kwa ajili ya kuendelea kusupport channel hii ili iendelee kuweza kusonga mbele. Asanteni sana wote ambao wameweza kufuatilia hii. Mungu azidi kuendelea kuwabariki, awape maisha marefu zaidi. Na moja kwa moja basi kama unavyoona mkimbizano unaendelea na majengo yanazidi kushika moto, lakini naamani hali itakuwa shwari poa kabisa. Asante sana.